Chimami, unawezaje kuja hapa bila kunitaarifu?
Taarifa? Taarifa nimpe nani kwa mfano? Hapa nimekuja kuanza maisha.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Brian, nina mimba yako.
Unamaanisha nini eti?
Hehe, haujaelewa?
Wewe Mungu wa degree, umefikia wapi? Umefikia wapi? Ni mwezi wa tatu saa hii.
Lakini bosi wangu, unafaa kunielewa, mambo hayajakuwa sawa.
Kama kawaida yako, nakupa siku hizi mbili uhame.
Mzee, ongea kwa sauti ya chini, ongea kwa sauti ya chini.
Kwaheri.
Brian, usijizime data. Kumbuka nimekuja kwa ajili yako.
Wewe una nini wewe? Hebu niache nitulie. Na kuhusu masuala ya mimba, nenda katoe, na ikikushinda mpe baba yako alee. Umenisikia?
Brian, mimi ndo unaniambia hivyo? Oh my God.
Chimami, ina maana niongea Kichina sio?
Brian, utalea.
Brian ana nini? Hebu toka nje. Twende nje.
Babe,
Naam.
vipi unafikiria nini kuhusu mahusiano yetu?
Kusema kweli nimepanga mengi kuhusu wewe. Ninachohitaji ni uvumilivu kwako. Na ulikuwa umekusudia nini kuuliza hivyo?
Nauliza tu.
Usiwe na shaka. Sina mwingine zaidi yako.
Kweli?
Ndio. Siwezi kudanganya.
Sawa.
Chimami, kwa hili sina msaada. Alafu kumbuka, Brian alikupenda sana.
QT alikuwa sio sasa. Nahitaji kulipiza kisasi. Tayari amenishusha hadhi yangu.
Kwa kuwa umeamua, sawa.
QT, nahitaji msaada wako.
Msaada gani rafiki yangu? Kwa kweli ni mtihani, ila nawezaje kukubwaga rafiki yangu?
Ukifanya vyema na kuzingatia na kuamini.
Sawa, wewe subiri majibu yako.
Sawa.
Chimami, nimemalizana na kazi yako.